Tumemwalika Josephine Rutashobya ambaye ni mtaalam wa malezi na makuzi. Amekuwa pia na kituo na chuo ambacho pia kinawapika walimu ambao wanahusika na watoto hawa wadogo kwa ajili ya kuendelezwa na kufikia katika nyakati na kupata uelewa katika umri ambao wako nao. Na karibu sana, na utufahamishe pia kwenye umuhimu wa kuwa na vituo hivi vya malezi na makuzi nyakati za mchana. Umuhimu wake ni upi?
Asante ndugu mtangazaji. Vituo vya kulelea watoto wadogo mchana ni muhimu sana kwa sababu vile vituo vimewekwa maalum kwa ajili ya kuwasaidia wazazi wakiwa katika shughuli za uzalishaji mchana. Kwa hiyo sisi vituo vyetu vinasaidia kuwapokea wale watoto, tunashinda nao kuanzia asubuhi mpaka jioni, tunawajenga kiakili, kimwili na kimaadili. Kwa hiyo vituo vyetu ni muhimu sana.
Na msingi wa uwepo wake sina shaka kabisa ni kutokana na hususan maeneo ya mjini, unakuta wazazi wako unasema wamegubikwa na majukumu, wana majukumu mengi nyakati za mchana, baba hayupo, mama hayupo, sasa mtoto amebaki, inabidi apate malezi pia. Sila shaka ni msingi pia uwepo wa vituo vyenyewe.
Ndio, hata mwanzilishaji wa hivi vituo alikuwa ni hayati baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Aliliona kwamba kila karibu na eneo la kazi kuwa na kituo cha kulelea watoto wadogo mchana, ili mzazi anapokuwa kazini, hata tunaruhusiwa kupokea hata na wale wadogo ambao bado wananyonya, kwamba mama aingie huko afanye kazi. Kama hapa Azam kungekuwa na kituo hapo pembeni, mama kama ana mtoto mchanga yule anatuletea sisi, tunakaa naye, yeye anakuja anapiga kazi, akifika muda fulani anakuja ananyonyesha mtoto, anarudi anaendelea na kazi. Kwa hiyo vituo vyetu ni vile vinasaidia sana wazazi kuliko mzazi kutoka hapa labda ukaenda unafanya kazi zako sokoni, uanze kuhangaika na mtoto, wewe unatuletea, wewe unaendelea na kazi zako. Tunawafundisha, tunawalea, wanakuwa sehemu salama.
Ni wengi sana unajua sasa hivi wanaweza kuwa wanajiuliza swali moja kwamba umri sahihi wa mtoto kuingia katika vituo hivi ni umri gani? Mtoto anaweza akawa na umri labda wa mwaka mmoja au miaka miwili, na huyu anakuwa na sifa au kwa taratibu zake zikoje? Ni sina shaka una utaalamu mkubwa katika eneo hilo.
Asante ndugu mtangazaji. Ili vituo tuko kwenye kategori mbili. Sisi tuko chini ya ustawi wa jamii, Wizara ya Ustawi wa Jamii. Kwa hiyo kuna senta ambazo zimesajiliwa kabisa kwa kuchukua wale watoto wachanga ambao ni toddlers, japokuwa bado ni vichache, wanaweza kuchukua watoto kuanzia miezi 6 mpaka kuendelea. Lakini vituo maarufu sana hapa Dar es Salaam na tuseme nchi nzima, tunachukua watoto kuanzia miaka 2 na nusu na mpaka miaka 4 na miezi 11 ndo watoto tunaoruhusiwa kuwa nao sisi kwenye Day Care. Akifikisha miaka 5 ni mtoto anayetaka kwenda, unasikia awali au nasari. Ndo tofauti yetu. Kwa sisi ni miaka 2 mpaka miaka 4 na miezi 11.
Kuna vile vya kwanza ambavyo vimevitaja vya kuanzia miezi 6, vile vya kuanzia miezi 6.
Ile toddlers, yes, Miezi kacha.
Labda unaweza ukatupa maelezo zaidi kuhusiana na vituo vyenyewe, kwa sababu wakati kama huo mtoto mwenye miezi 6 bado ni mdogo sana kiasi cha kwamba aweze kupelekwa kwenye vituo, bado anakuwa anahitaji tunasema yale ukaribu na mama.
Sasa unakuta mama shida ni hawa wasichana wa kazi imekuwa ni tatizo. Unakuta mtoto kawekwa kwenye friji, mtoto kanyongwa. Kuna vituo ambavyo yani vinakuwa vimesajiliwa na serikali kabisa, viko kihalali. Kwa vile usajili wake upo na nani zake zipo, sheria yake ya jinsi ya kusajili hicho kituo cha kuanzia miezi 6 mpaka hii umri wa mtoto kwenda nani awali. Kwa hiyo vile vinakuwa na yani huduma zote anazotakiwa kuwa nayo mtoto.
Huduma zote.
Huduma zote anakuona unazikuta ziko hapo.
Kwa ni vile ambavyo vinahusisha, sina shaka ni vile ambavyo vinahusisha yamkini mtoto amezaliwa na isivyo bahati, hatupendelei hivyo, mama amefariki.
Hapana, hizo hapana.
Hiyo ni tofauti.
Hayo yanaitwa makao.
Ni makao.
Makao ya kulelea watoto. Hizo makao ya watoto, yani mtoto unampeleka na kao kwa moja kwa moja. Hizi za kwetu ni huduma, ni kituo cha kulelea watoto wadogo mchana.
Ni tofauti sasa hizo.
Yaani mzazi anamleta asubuhi kama na kila kitu chake anakabidhi. Yaani pale kuna na manesi, kuna wahudumu kabisa wa kuangalia huyo mtoto atanyonyaje, atafanyaje. Vipo.
Sawa, umezungumza kitu kizuri sana.
Sifa, kwa sababu vituo sasa hivi tumeviona ni vingi kwenye jamii zetu, tunaviona vikianzishwa kwenye karibu na makazi. Sifa ya kituo ambacho kinakidhi au kinatakiwa kumkidhi mtoto kuanzia huo umri wa miaka 2 au miezi 6 kinapaswa kujumuisha vitu gani?
Kituo, sifa kubwa lazima uwe na kituo ambacho kina mazingira mapana. Ninavyosemea mazingira mapana sio kusema nakwambia una uwanja mkubwa sio kitu gani. Mazingira mapana ni yale mazingira ambayo yana kila kitu kinachomshibisha mtoto. Na nikisema mtoto kushiba sio kusema kwamba ashibe. Yani kile kitu ambacho kama tuna kona tano za sita za kumjaza mtoto. Tuna kona ya practical life activities, tuna kona ya language, tuna kwa vitendo, kuna lugha, kuna hesabu, kuna michezo, kuna sanaa, kuna sayansi.
Kwa maana kwa vitendo, kwa lugha.
Zile kona uzikizi. Bado kuna sehemu ya watoto kupumzika. Watakiwa watoto kama tunasema watoto tuwape uhuru. Akiona kwamba saizi nimefanya hiki nimechoka, anatakiwa aende sehemu afanye nini? Apumzike. Tuna sehemu ya michezo. Tuna sehemu ya michezo ya ndani na nje. Michezo ya nje iwe imeshiba na ya nje iwe imeshiba. Tuna jiko la mtoto la kuandaliwa chakula liwe liko safi. Yaani ukikizi vitu kama hivyo, kuna vyoo, yani mazingira yani yawe yako safi, nyumba iwe ndani ya fence.
Okay.
Ndo tunasema kwamba haya ni mazingira yaliyo mapana na ni salama kwa mtoto.
Kwa mtoto. Sawa, watoto wanapelekwa kwenye hivi vituo. Tunajiuliza, tunaweza kujiuliza kitu kimoja. Ni kwamba wazazi pia hawaamini au wasaidizi wa kazi pia, kwa sababu yamkini mzazi anaweza akawa na msaidizi wa kazi, anaweza akakaa na mtoto. Huku kwenye vituo anapata kitu gani cha zaidi ya anavyoweza kukaa nyumbani pia? Unaweza kutueleza pia.
Asante. Kwenye vituo kuna faida kubwa kuliko unaweza ukawa na msichana kazi ambaye ni yuko vizuri, ana upendo na mtoto, anakaa na mtoto, lakini ni tofauti atakavyokuwa na kwenye daycare centers. Kwenye daycare anapata vitu vingi. Kula atakaa na dada. Dada atampikia, atakula, atalala, atamweka angalie TV. Lakini akiwa huku kwetu lazima tunamlea, tumekuwa nakwambia tunamlea kimwili, kimaadili na kiakili. Kwa hizo kona ninazokuambia lazima yule mtoto yani akiwa anafanya kama michezo, unaweza ukawa unampa vitu au umemwekea mnyama hapo, umemweka kwenye fomu ya puzzle, anambomoa, anamjenga
ili kujenga uelewa,
kujenga uelewa, anaona shapes za numbers,
kwa maana ya maumbo,
anapiga story, anapigiwa story, anapata na marafiki wapya. Lakini akiwa nyumbani na mtoto na dada, ana rafiki mpya. Rafiki ni huyo dada na baba au na mama wakirudi kutoka kazi. Kwa hiyo akiwa kwenye center kuna kitu kikubwa sana anachokipata mtoto.
Nakumbuka awali ulinieleza kwamba una chuo ambacho pia kinawapika walimu. Sina shaka wataalam, inabidi kuwe na wataalam pia katika vituo hivi vya kulelea watoto nyakati za mchana. Wanapaswa kuwa na sifa zipi kiasi kwamba inabidi waweze kupitia kwenye vyuo au taasisi za elimu ili waweze kukidhi sifa za kwenda kuwafundisha watoto?
Yes.
Unaweza ukatupa uzoefu wako pia.
Sisi hatuitwi walimu. Sisi tunaitwa walezi. Ila sema tu kwamba tumeshazoewa kuitwa walimu, lakini sisi ni walezi. Na ili uwe mlezi lazima uwe umetupita kwenye mafunzo ambayo yanakujenga wewe kuwa na sifa ya kumlea huyo mtoto. Ukajifunza. Watu wote ni walezi, hata wewe ni mlezi. Lakini uruhusiwi kuwa kwenye chuo cha malezi bila kupita kwenye mafunzo yale yanayokufanya uje kuwa na sifa ya kumlea yule mtoto. Sisi tuna chuo ambacho kinatoa walezi wataalamu wa kulea waliobobea kulea watoto. Kwa hiyo mlezi lazima uwe na umepita huko, umepata na cheti ambacho kinakutambulisha kama mlezi, ambacho hicho cheti kinatoka kwenye Wizara ya Ustawi wa Jamii, ndio kinakutambulisha wewe kwamba umehitimu mafunzo ya kuwa mlezi ambao unastahili kuingia kwenye kituo cha kulelea watoto wadogo mchana. Na hicho cheti ni cheti kikubwa kwa sababu kama una cheti hicho, ukifungua daycare, ukianzisha daycare, huwezi kusajili daycare yako mpaka uwe na cheti hicho.
Uwe na cheti.
Hata kama una ma PhD, una manini, lakini lazima una cheti cha malezi kutoka Wizara ya
Sina shaka Ili kuwa kwa sababu ni unasema ni wataalamu wa malezi, si ndivyo? Utaalamu wenyewe una maadili yake, na maadili yametokana na, sina shaka ni kutokana na hizi changamoto ambazo pia zimeshuhudiwa, ukatili kwa watoto na mambo mengine ambayo yameshuhudiwa yanayowagusa pia watoto wadogo. Nyinyi mnafanyaje na ni kitu gani ambacho pia kinapaswa kufanywa ili kuepusha vitendo hivi pia kwa watoto ambao vinawagusa watoto, ukatili, ubakaji kwa watoto wadogo kabisa ambao mengine hata hatutarajii kuyaona kwenye jamii?
Mlezi, mfano ukiwa kwenye chuo, tukiwa chuoni, walezi ambao tunaitwa walimu mtaani, lazima umfundishe maadili ambayo yanaweza yanamfanya hawe mlezi mzuri. Maana mlezi, sifa kubwa ya mlezi kwanza lazima uwe na upendo. Na sio ule upendo wa kujifanyisha, ni ule upendo kutoka moyoni. Kumbuka wale watoto usipokuwa na upendo kutoka moyoni huwezi kukaa nao.
Watakuwa wanalia muda wote.
Yaani kwanza na atakataa, ndo wale utakuta mama katangulia mbele, yuko nyuma na fimbo anampeleka mtoto, utafikiri anapeleka ng'ombe au mbuzi malishoni.
Kama niliona picha moja mtandaoni, mtoto amekaa sehemu amekaa anawaza, anafikiria kweli aende shuleni au ajifikiria. Sasa ni mtoto wa umri wa kwenda kwenye vituo kama hivi. Sasa ndio taswira kama hiyo.
Sasa hapo utakuta kwenye hicho kituo anachoenda, sisemei vibaya, lakini asilimia kubwa ya vituo vyetu tuna walezi ambao wana maadili, lakini vipo baadhi vichache sana ambavyo unaweza ukakuta labda yupo tu amesoma tu, lakini labda haikuwa nani yake, labda ni mzazi alimwambia, lakini kile kitu hakipendi. Matokeo yake akifika kule yeye baada ya kufundisha watoto kwa upendo, kwa nini ana fimbo mkononi. Sasa mtoto akiwa anaenda nyumbani asubuhi anakuja anasema, yeye Mungu Baba, naenda kukutana na tena na yule aloshika fimbo huko, na yani sasa lazima hajiwazishe. Lakini sisi watoto walimu wakiwa kwenye vyuo vyetu, hata sisi tulikotoka, tulikosoma kwenye hivyo vyuo, tunajifunza jinsi ya kulea watoto, jinsi ya kuwa na upendo wa watoto, maadili haswa, na yenyewe ni kitu muhimu. Kwa sababu wewe, mimi kama mlezi natakiwa niwe picha nzuri na picha nzuri kwa mtoto. Kwa sababu watoto wale wakija kwetu sisi ndo tunajenga mtoto.
Ndio mnamtengeneza.
Kwa sababu miaka 6 ya mwanzo yuko mikononi mwetu. Kwa hiyo mimi nikisema kwamba ni mwharibu mtoto, nina uwezo wa kumharibu mtoto. Lakini sasa mimi niko hapa na walezi wenzangu walio kwenye vituo vya Day Care, tupo kwa ajili ya kumwekea mtoto maadili na msingi mzuri wa maisha yake. Kwa hiyo lazima nitengeneze msingi utakao muongoza yule mtoto
na kuleta baada yake bora. Sawa. Katika hilo tumeshuhudia katika vituo vingi tunaona walimu wengi ni wanawake. Sijui kama ndio ndicho ambacho kinajijenga ndani ya taswira za watoto. Watoto wanapenda wanawake zaidi au pia wanaume nao wana fursa pia kuwafundisha watoto. Unaweza kutueleza kidogo kuhusiana na hilo?
Nitasema mama ni mlezi wa kwanza. Kwa hiyo sisi automatically tulivyoumbwa, tumeumbwa kama walezi. Ndio tuko hivyo. Lakini na wanaume wapo ambao ni wanachukua mafunzo ya malezi na wanafanya vizuri mno. Mno ukimkuta yani anapenda. Yani anafanya vizuri kuliko hata mama, lakini ni wachache sana kwa sababu na hali ya maisha iliyojitokeza hivi, unakuta mtu akileta akakuta ni mwanamume mlezi wa kiume ndio yuko hapa, mzazi anakuwa ana amani.
Lakini akipikwa kimaadili anaweza kuwa pia mwalimu kama ulivyosema.
Yani ni tu ni kitu watu wazazi wamekiwekea, lakini ni walimu ambao wako vizuri sana na wanajua kucheza watoto, wanajua kukea watoto. Kwa hiyo sisi tunachokiweka ni kwamba unakuwa na matron. Mtoto akitaka kwenda chooni apelekwe na matron wa kike, akitaka kwenda kula na kufanya vitu ambavyo ni vya
ambao vinaweza
vikamjumuisha mtoto pia. Yani unampa matron wa kike ndiye anadili na, lakini huku kwenye kucheza, kufundisha, kuwafundisha maadili, kurukaruka, anakuwa nani mlezi wa kiume.
Watoto katika umri mdogo, umri wa miaka 2 au kuanzia miezi 6 ambayo pia umeisema, wanakuwa na changamoto nyingi.
Yes.
Mwingine anaweza akawa na kikohozi, mwingine ana changamoto nyingi, allergy. Sasa wanahudumiwa vipi katika mazingira aina hiyo? Kuna vyakula vyenyewe ambavyo vinawagusa watoto namna hiyo. Sasa wanahudumiwa vipi katika vituo vile? Kuna mazingira ambayo yanawagusa kiafya na inapaswa kuzingatia nini pia?
Yeah. First of all, yani sisi tukimpokea mtoto lazima ajaze fomu mzazi. Kuna sehemu ambayo inakuwa mtoto kama ana tatizo. Kwa kama mtoto ana allergy labda ya maziwa, Ya maharage, ya mboga fulani, mzazi anajaza hapo. Kwa hiyo akiwa na allergy hiyo, ina maana yule mtoto kile chakula sisi tukipika hatutampa, au kinywaji hicho hatutampa huyo mtoto. Lakini kama ni changamoto hizi za kawaida za vifua, za kukohoa, za nini, mzazi mtoto akiwa na shida anaweza kaja na dawa zake pale. Tuna sehemu ambazo tunaweka kwa dawa zake, tunajua jinsi mtoto anavyopewa, anapewa dawa zake kwa wakati.
Na sio kwamba wanaongeza labda malipo au vingine vyovyote.
Hapana, ni iko ndani tu. Sisi kazi yetu ni huduma, ni huduma ya jamii.
Mnaigusa jamii.
Tunagusa jamii.
Katika mazingira kama hayo tunazungumzia kwenye vituo vyenyewe sasa. Vituo vinapoanzishwa vinapaswa kuzingatia sifa hizo ambazo umezitaja pia.
Ndio.
Ili kuweza kufikia matarajio ya kuweza kuwajumuisha watoto wa makundi yote, watoto wa kila aina wenye changamoto za kila aina.
Kuna wakati mwingine kuna watu ambao changamoto ambao watu wengine wanakutana nayo ni kubagua watoto. Kuna watoto ambao mara nyingine wanakuwa wana labda ana kautindio ka ubongo, ka akili, ana ulemavu fulani. Tunashauriwa sisi kwenye Day Care kwamba watoto wa vile tuwapokee, tuwachanganye na watoto wenzao, kwa sababu unavyomchanganya yule mtoto na mwenzake akatoka kwenye hata nyanya hawezi kunyanyapaliwa, kwa hiyo naye anajiona ni sehemu ya wale watoto, anaweza kufanya vizuri zaidi kuliko hata yule mtoto ambaye ana shida ya utindio wa ubongo.
Kuna ule mgawanyiko wa yale mafunzo uliyazungumza awali, lakini ningependa msisitizo wako kwenye hilo, mgawanyiko wa mafunzo ya watoto. Unajua watoto wakiwa katika umri huo mdogo wanakuwa wanataka kujua kila kitu, wanataka kujifunza kila kitu. Ili usiweze kumpa zaidi ya vile ambavyo anatakiwa kupata, mnazingatia vitu gani pia?
Kwanza ukao ukumbuke kwamba akili ya mtoto inafanya kazi masaa 24. Hilo ulielewe. Halafu akili ya mtoto sio kama ya kwako. Akili ya mtoto haichoki. Unaona hii ramani ya Tanzania, mtoto ana uwezo wa kuinani yote. Siku nyingine tukiwa na nafasi tutakukaribisha. Unamwekea ramani ya Tanzania, mtoto anajua mikoa yote. Unamwekea ramani ya Afrika, mtoto anaijua yote. Nani ya dunia anaijua yote, kwa sababu akili ya mtoto iko kwenye wakati wa kupokea. Lakini tuna vitu kulingana na silabasi zetu, tuna vitu ambavyo vina ukomo wa mtoto kwamba hiki kinamtosha mtoto kwa miaka 5 kwenda chini. Kwenye hizo kona nilizokuambia ambazo tunawafundisha walezi wakiwa vyuoni, kuna kona zinazoendana na umri wa mtoto.
Na umri wa watoto.
Kwa hiyo kuna vitu viko tumevilimit.
Ni sehemu gani ambayo umekuwa ukiona walimu au wale walimu wanaofundisha watoto wanakuwa wanakosea mara nyingi, ambapo unadhani wangepaswa kubadilika katika hilo unapowafundisha watoto? Sehemu gani?
Kufundisha bila kutumia zana. Mtoto ukimfundisha bila kutumia zana unamkosea sana. Unamkosea sana kwa sababu unamuingiza kile kitu kwa nguvu.
Zana unazosema unamaanisha nini?
Zana ni vitu vya kufundishia watoto, yani ambavyo nakwambia kuna kona ya hesabu, kuna kona ya lugha, kuna kona ya milango ya fahamu, kuna kona ya practical life activity, yani zile vitu ambavyo tunavifanya nyumbani mtoto hapati nafasi ya kuvifanya. Ukiwa anafagia, unamwambia, usifanye hivyo, unanichafulia. Sisi tuna vitendo vyao ambavyo anakifanya kulingana na umri wake. Sasa wale mtu anapokuwa anafundisha mtoto analea na kufundisha mtoto wa miaka 2 mpaka 5 bila kutumia zana, anamkosea.
Kwa hiyo hapo inabidi wabadilike.
Wabadilike kabisa, kwa sababu unamuingiza kitu kwa nguvu ambacho yani ungetumia zana angeenda taratibu. Yani kutotumia zana ni kama unamchosha mtoto akili. Yani ni kama tunavyoosha sahani ya udongo. Itatakata ukiosha na stiri waya, lakini haikutakiwa kuoshwa na stiri waya. Utakiwa uoshe taratibu na sponge. Ndio itadumu na itaenda mpaka pale panapotakiwa. Lakini tunavyoisugua na stiri waya ni kwamba itaenda inachakaa na uchakavu wake utakuwa walake, na akili ya mtoto ndo iko hivyo.
Wa haraka.
Inatakiwa ipokee kwa wakati kulingana na kile akili yake ilivyo wekwa. Yaani maisha ya mtoto yako kama kipepeo anavyokuwa. Na sisi tunatakiwa, Hatua kwa hatua.
Taratibu, taratibu, hatua kwa hatua. Kwa kumalizia, ni yapi ambayo unadhani serikali inabidi yafanye hususan kuelekea katika vituo vyenyewe na nyinyi wamiliki wa vyuo, hizi taasisi ambazo pia zinafundisha wataalamu wetu ambao wanahusika na malezi ya watoto?
Mimi wito wangu kwa serikali, nilikuwa naomba sana Wawekeze sana kwenye ili malezi ya watoto, kwa sababu msingi imara wa binadamu unaanzia huku chini Na taifa lote.
pamoja na taifa.
Kwa hiyo tukija kukaa, yani tukaanza kufanya mipango mikakati, mtoto keshaenda kule juu, huku chini hatukumwekea nani, ni kwamba matokeo ya juu ni huu mwanzo wake wa mtoto msingi tuliomkwa. Kwa hiyo ninaomba serikali irudi sana kwenye vituo hivi vyetu vya kulelea watoto wadogo mchana, ivipe kipaumbele, ituwezeshe sisi ambao tuna vyuo, itupe kipaumbele cha kutoa walezi wengi, ili kila kituo tuhakikishe kinakuwa na watu walezi, Na wataalamu.
Malezi wataalam, si ndio? Sawa sawa.
Lakini naona waziri wetu Mama Gwajima anapambana sana na watu wa Day Care.
Anafanya kazi. Sawa.
Na nyinyi watu wa habari niwaombe, kwa sababu nyie sauti yenu ni kubwa, sauti yenu inaenea nchi nzima. Mtu mwe karibu na watu wa Day Care, mtutembelee na vituoni, muangalie changamoto, muangaze dunia, tutafika mbali.
Tunakushukuru sana.
Asante.